Karibu tena msikilizaji wa simulizi yako pendwa ya Nenda Kuzimu. Msimuliaji wako ni mimi Fadhil Kirundwa. Karibu ndani ya Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0743 21 75 23. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Tulipoishia, Afande Mike alifungua vioo vya gari yake kwa kutumia kitufe, akapeleka mkono katika kiwashio, akazungusha polepole, injini ikakohoa, akazima tochi ya simu na safari ya kurudi nyumbani kwake ikaanza. Karibu kwenye sehemu hii ya pili ya Nenda Kuzimu iitwayo Mlango. Pelika ndani ya kituo cha polisi cha Mwanaukome kimetapika nafasi nyingine zenye uhitaji wa huduma kutoka kituoni hapo. Hawa wanaingia, hawa wanatoka. Mbele ya kituo cha polisi kuna uwanja mkubwa umetapakaa pikipiki zilizozungushiwa na uzio wa mnyororo. Kuna bustani dhaifu isiyojaliwa kwa chochote kile. Kuna mwembe mdogo winga ya kulia pamoja na benchi wanaloketi askari wa eneo hilo. Lango kuu la kuingia limenakshiwa na geti lenye kuonyesha mandhari yote ya ndani, limepakwa rangi ya buluu mpauko. Ndani ya ofisi za kituo hiki cha polisi kuna askari machachari na mwingi wa kurundikiwa kesi lukuki, akipapasa karatasi zake huku na kule. Ameketi nyuma ya meza iliyoshiba miaka ya utumizi tangu kununuliwa. Shit. Sasa nimeweka wapi? Anasema huku akifuta jasho kidogo linalomteremka pajini kwake. Anaongeza, naomba mnivumilie kidogo, kuna mahali niliweka ile karatasi ndani ya faili lenu. Ana wageni ndani ya ofisi yake. Anatafuta bila mafanikio. Anatukana. Anavuta draw iliyo mbele ya meza yake, anatoa pakiti ya sigara, anaiwasha kwa kutumia kibiriti chake cha gesi. Anavuta kwa urefu, anatoa moshi. Anawatazama watu waliosimama mbele yake, anawaambia, kaeni chini. Anaweka miguu yake juu ya meza, anatema mate kando, anaitupa sigara huku akishusha miguu yake kutoka juu ya meza. Wale watu wanaketi katika viti vilivyopo mbele yao, wanatazamana sako kwa bako. Sura za wageni zinasawijika, wanashindwa kunena lolote mbele ya Afande Mike. Anawaambia, mna shilingi ngapi katika swala la mwanenu? Anawasha sigara nyingine. Nimeuliza swali, mbona kimya? Anaongeza. Anaputa moshi wa sigara. Mgeni wa kiume ajikohoza, anasema, tunakusikiliza we baba, sisi hatuna tulijualo. Sasa kama hakuna mlijualo, mumefuata nini hapa? Sina maana hiyo kijana wangu. Mimi si kijana wako, semeni mna shingapi? Tunakusikiliza we baba. Mama anadakia. Hayo ndiyo maneno. Anaiweka sawa suti yake ya askari. Anafuta eneo la jina, anatoa machoe mbele ya wageni. Anashusha pumzi na kusema, mmeshamalizana na mkosewa? Ndiyo. Mumempa kile kiasi alichotaka? Ndiyo. Mlikabidhiana wapi? Pale kaunta ulituelekeza. Kwa hiyo mmekuja kufuta kesi, si ndio? Ndiyo. Mliambiwaje? Faili bado lipo kwako. Wewe ndiye ulikabidhiwa kesi, hivyo lazima tuje kuchukua faili kwako. Sio uje kuchukua, ulichukua upeleke wapi? Nisamehe baba. Acha misamaha, sasa mimi ninataka. Kauli yake inaishia njiani. Anatathmini mmoja baada ya mwingine, anaendelea. Leteni 500,000 nifute kesi. Kimsingi kesi ikija polisi, si mletaji wala mletwa.
Anaweza kuamua kirahisi rahisi tu. Kama mlitaka mmalize Kiswahili, mngeishia huko huko. Hapa ni pesa tu. 500 mezani, kesi inayeyuka. Lakini baba, yule muhusika tumempatia 400,000 kwa kesi ya simu ya tochi kweli? Nilitarajia kwako kupata ahueni kiasi. Wewe mzee, usiniletee masihara ofisini kwangu. Naomba mutoke nje. Tokeni sasa hivi kabla sijawasweka ndani. Toka. Anapiga meza kwa nguvu. Wageni wanainuka pale na kutoka nje. Kabla hawajamaliza kizingiti cha mlango, Afande Mike anatoa neno. Tena mchangamke, maana dau litapanda. Nipo hapa hadi saa 11 jioni. Jitahidini mwahi kurudi. Anatazama saa yake ya mkononi, anaongeza. Hivi sasa ni saa 5 asubuhi. Hadi saa 7 hakuna kinachoendelea, kesi inaenda mahakamani. Wageni wanatoka. Wakiwa nje wanaanza kujadiliana. Nafikiri tutafute iliyobaki tumalize kazi. Huyu mtoto wetu bado ni mdogo kwenda jela hata kama ametenda matendo ya kujitakia. Ni kweli Baba Noeli, lakini ndugu zetu hawako na sisi katika hili. Wanadai tunamdekeza mwanetu hata akifanya mambo ya kijinga. Najua mke wangu, ni kwambe tu tikiti bovu li shambani mwako. Huyu ni mwanetu hata iweje. Tusimwache angamie akiwa chini ya miaka 18. Hatujamshindwa bado. Ngoja nimpigie kijana mmoja. Saa 7:30 adhuhuri wanarudi kituoni. Wanamtafuta askari wao, wanaambiwa kaenda kupata chakula cha mchana. Wanaelekea mahali alipo, wanamkuta anakula ugali nyama choma, akisukumia na soda. Wanaketi kando yake, wanamtazama kwa makini. Afande haongei, anaendelea kutupia matonge ya ugali. Mmekuja na kiasi nilichoelekeza? Anaongea huku hawatazami usoni. Ndiyo baba. Good. Anakata pande la nyama kwa nguvu lakini halikatiki. Anaongeza. Nyama ngumu kama nakula bure. Hizi kantini za kujuana ni shida sana. Anaacha kula, anaokota tishu juu ya meza, anajifuta midomo, anapiga mbweu bila staha, anawatazama wageni wake, kisha anasema huku akiinuka. Kalipe 7,000 pale kaunta, kisha muje ofisini. Wageni wanatazamana, wanaenda kaunta, wanalipa huku wamefura. Hao wangu wangu wanatutana kibubusa kuelekea ofisi ya Mike. Wanamkuta kajiachia na wasubiri, wanajiketisha bila kuomba. Wanajiketisha bila kuomba leo. Wana uhakika kilichowaleta. Mike anasema, haya, fungueni pesa. Tuna neno kidogo, tuna maneno ya baba mtu yanatopewa hewani baada ya kudakwa na Mike. Naona hakuna mlichojifunza. Mwanenu kapotea jela. Basi baba, basi pesa hizi hapa. Anatoa kizigo kidogo kilichofungwa fungwa bila mpangilio mzuri. Mike anazipokea, anapiga hesabu ya chap bila kumaliza. Anawatazama, anatikisa kichwa, anasema, kwa vile mmenisumbua sana, mtoto wenu atatoka kesho asubuhi. Huwa sitaki kuongea na mtu ambaye hajajipanga. Nina mambo mengi sana. Lakini baba, acha kuingilia maongezi yangu, sijamaliza bado. Okay, sawa baba. Kesho asubuhi moja na karatasi ya serikali za mitaa, barua ya udhamini na mdhamini wake. Kwani baba, kesi imeisha tayari? Fanya nilichokisema ama upate matokeo tofauti. Basi tumekuelewa baba. Poteeni upesi ofisini kwangu. Siku ya pili asubuhi wanachukuzana mithili ya nyumba ya udongo. Hakuna uimara, nafsi zao zinaingia hofu ya vishindo vya kesi. Ndugu wakamia kesi tuone kama watainywa. Wanafika kaunta, wanamkuta askari aliye nyuma ya kaunta anawatazama kwa utuo.
Bado mioyo yao ina baridi ya hofu ya hapa na pale. Tambazi la uzazi linauma. Baba anamsogelea zaidi na kunena, habari yako ndugu afande? Nzuri, nikusaidie nini? Tumekuja kumchukua kijana wetu, aliletwa juzi hapa, jana kesi ikaisha, ila tuliambiwa tuje kumchukua leo. Mliambiwa na nani? Afande Mike. Askari anashtuka, anatazama kwa nukta mmoja baada ya mwingine. Anaamua kupotezea hatua kukagua nyuso zao. Anavuta kaunta mbele lenye majina ya watuhumiwa, anatafuta. Jina lake ni nani? Noel Elibariki. Askari anashtuka tena kwa mara ya pili. Jicho pima safari hii anashindwa kuzuia mshtuko wake. Anarudi kitini ananena, kijana wenu alihukumiwa jana kifungo cha maisha jela, kesi ya robbery, hamna taarifa? Haka, hatuna taarifa. Mbona afande Mike alisema leo atatoka? Mimi sifahamu kwa kweli. Labda mwende ofisini kwake, yupo sasa hivi wala hana mgeni. Ah, asante. Ngoja twende. Wanaingia ofisini kwa afande Mike, wanamkuta anaongea na simu. Wajikaribisha vitini. Utanifanya nini wewe? Afande Mike anajibizana na mtu katika simu. Huu ndio mwisho wako. Sauti kutoka simuni inasikika kwa mbali. Wacha upuuzi wako wewe. Nitapoteza wewe na kikundi chako. Hii ni ngoma nyingine, achana nayo kabisa. Anakata simu. Afande anaungana na wageni wake katika maongezi. Sura yake inabadilika, inaondoa utu, ungwana, wote anautupa kando. Anawasha sigara, anapuliza kwa juu, moshi unayoma na kupotelea hewani. Mnasemaje? Anauliza kwa ukali. Anaweka mikono yake juu ya meza, anahamisha sura yake kila upande kwa kibehi na dharau. Anaongeza, hakuna kilicholeta, naomba muondoke. Kuhusu mwanetu. Mwanenu ni nani? Mara moja hii umeshamsahau. Tunakuja hapa siku ya tatu. Haijalishi, nina mengi ya kufanya. Semeni shida yenu. Jana ulisema utamtoa. Nilisema nitamtoa nani? Mwanetu. Mwanenu ni nani? Noeli Elibariki ndiye mwanetu. Anadakia Mama Noeli. Nyosha maelezo, ana kesi gani? Ilikuwa kesi ya kuiba simu sasa, lakini tumeambiwa eti jana alihukumiwa kifungo cha maisha kwa kesi ya robbery. Mbona haikuwa hivyo? Anainuka kitini na kuanza kupiga hatua fupi fupi ndani ya ofisi yake. Anazunguka, anasaili kwa uto mmoja baada ya mwingine. Anarudi kitini, anaishusha sigara yake hadi katika buti lake na kuikanyaga. Sasa nisikilizeni kwa makini. Niliwaonya mkataka kuleta mazoea na mimi. Lakini baba, ishia hapo hapo. One word utajuta kuzaliwa. Just one word. Acha kabisa, keep quiet. Mzee Elibariki ananyamaza. Anaepuka kumtazama usoni afande Mike kwa kuhofia kupata makubwa zaidi. Nafsini anajisemea, amewahi kukutana na watu washenzi, lakini Mike ni mwalimu wa washenzi anayefundisha ushenzi ndani ya ushenzi. Simulizi hii inaletwa kwako na Simulizi Club. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0743 21 75 23. Usiache kutembelea chaneli yetu ya YouTube kama Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.